Tulivyoona toka mwanzo ya kwamba tumezungumza pamoja na kaka yetu ambaye ametuambia ni mwenyekiti wa TUCASA Chuo Kikuu cha Mzumbe. Lakini sasa tupo na dada hapa, ni dada mzuri, anapendeza, anavutia na kama ilivyo siku ya Sabato yenye furaha na anatabasamu mzuri pia. Dada, unaweza ukatuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Susan Mbwambo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe.
Naam, katika siku ya leo nimekuona unakuja una furaha sana. Wewe ni nani katika siku ya leo?
Ni kweli kabisa kwamba siku ya leo nina furaha sana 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 kwa sababu ni siku ambayo ni Sabato ya wageni, na mimi ni katibu wa TUCASA Mzumbe.
Naam, tukiwa tunaongea na katibu inamaanisha kwamba ni mtu anayetunza taarifa zote za tawi letu la TUCASA Mzumbe, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Unaweza ukatuambia kwa ufupi ya kwamba tukio hili limechukua muda gani kuandaliwa?
Kwa kweli kabisa kwa sababu ni tukio ambalo ni kubwa sana na tuliliandaa kwa takribani mwezi mmoja ili mambo yawe vizuri zaidi kama yatakavyokuwa leo.
Naam, tukio ni kubwa sana kwa sababu tukio linaloandaliwa mwezi mmoja ni tukio kubwa sana, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Naam, mlikuwa na malengo gani kwa kuandaa tukio kubwa kama hili na lifanyike katika siku ya leo?
Malengo ya tukio hili ni kuwakaribisha wengine wajumuike pamoja nasi,
Naam.
Naam.
tufurahi pamoja, tuimbe pamoja, lakini pia tuabudu pamoja.
Naam. Je, umejiandaa kuimba pamoja?
Sure, nimejiandaa sana kuimba pamoja na yule ambaye atakuja siku ya leo.
Ah, hapajafunguliwa.
Usipange kabisa kukosa katika sabato ya leo, maana ni sabato ya kipekee sana.
Katibu ametuambia usipange kukosa, na mimi nasema usipange kufanya nini?
Yeah.
Kukosa, kwa sababu katibu anakwenda kutuimbia, amejipanga na ana furaha na anatabasamu katika Bwana.
Wewe jamaa, karibu, tupo na ibada hapa. Hey.
Ni kweli nitaimba, lakini atakaye kuja baadaye ataona nikiimba zaidi.
Haleluya.
Mungu wetu, yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada kwenye shida, ulio karibu sana.
Basi Bwana awabariki. Ni sauti ya katibu wetu, mtaisikia baadaye. Karibuni kwa ibada. Mungu awe pamoja nanyi.
Amen.